Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe katika chaneli hii, kwani nitakufunza mengi kupitia urembo, maisha pamoja na tiba mbalimbali za asilia kabisa. Lakini pia hapo utajifunza mambo mengi tofauti kuhusiana na maisha tunayoishi kila siku. Yani hivyo, lakini kwa leo nipo na somo zuri sana kwa wanaume. Kwa wewe ambaye ni mwanaume mwoga, mwanaume ambaye hujiamini, lakini pia umekuwa ukikataliwa na wanawake kila unapowataka kimapenzi wanakukataa, lakini pia umekuwa hauna mvuto wa mapenzi, yani haukubaliwi na wanawake, yani hakuna mtu anayekukubali kimapenzi, na unataka dawa nzuri kabisa ama njia itakayoweza kusababisha wewe kuwa na mvuto wa hali ya juu, kuwa na mvuto wa mapenzi. Lakini pia kwa yule anayempenda, utakapoenda kumtamkia kwamba unampenda na unamhitaji kimapenzi, basi asikatae kabisa na awe sambamba na wewe. Na dawa ninayo hii hapa, ninakuelekeza na jambo lako litakuwa limekwenda sawia sawia kabisa, na utakuwa na mvuto wa hali ya juu katika mapenzi. Na maanisha kwa mwanamke yote yule ambaye utakuwa umemtaka kimapenzi, atakukubalia na mambo yako yatakuwa vizuri, kwa sababu kuna wanaume wengine wana nuksi na mikosi, lakini pia kuna wanaume wengine hawana mvuto mapenzi. Ni mwanaume mzuri, mtanashati, lakini hakuna mwanamke anayevutiwa na yeye. Hakuna mwanamke ambaye atamtamkia anampenda akamkubalia. Wapo wanaume wengi sana wazuri, mahandsome, wana mvuto, lakini kwenye kutongoza hawakubaliwi kabisa. Sasa utakapotumia dawa hii kwa yule ambaye unaenda kumtongoza, atakuwa amekukubalia. Kitu unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa utafute kijiti cha mbaazi popote pale, kama hichi cha kwangu ambacho kinatakiwa kiwe kikavu. Kama cha kwangu hapa ni kikavu kabisa. Unatakiwa na kijiti cha mbaazi kilichokauka. Na kama utakosa kijiti cha mbaazi, basi unaweza ukawa na mizizi ya mti wa kivumbasi, nao ni mizuri katika mvuto wa mapenzi na mambo mengine mazuri mazuri. Kwa hiyo utatakiwa kuwa na kijiti cha mbaazi kama hichi cha kwangu, ama uwe na mti wa kivumbasi. Lakini pia unatakiwa uwe na asali mbichi kama ya kwangu hapa, asali nzuri kabisa unatakiwa uwe nayo. Cha kufanya, utachukua kijiti chako cha mbaazi kama hiki, utakivunja kidogo sana kama mimi nitakavyovunja, upate kijipande kama hiki hapa katika kijiti chako cha mbaazi kama hiki hapa. Hichi kijiti cha mbaazi utakinuia kiwe kidogo saizi kama hii hapa. Utakinuia na kisha utakitemea mate mara tatu katika manuizi yako. Mfano kama unaenda kumtongoza mwanamke na unataka kukubalie, utanuia kijiti chako hiko cha mbaazi na utakitemea mate mara tatu. Baada ya kufanya hivyo, utakitumbukiza katika asali yako, na maanisha utachovya kwenye asali. Na baada ya kuchovya kwenye asali, utakiweka chini ya ulimi wako, yani utananyanyua ulimi wako, utakitia pale chini ya ulimi na kisha utakwenda kumtamkia huyo unayemtaka kwamba unampenda. Lakini pia njia hii unaweza kuitumia katika kushinda kesi. Kama unataka kushinda kesi, utatafuta kijiti cha mbaazi, utatumia na mambo mengine mazuri mazuri, na kuwa na mvuto wa matamshi, yani unachokiongea wewe kinaonekana kina mvuto, kinaonekana kina maana. Pia unaweza kutumia njia hii kwa aina nyingine, lakini kwa leo nimekufundisha jinsi utakavyoweza kutumia kuwa na mvuto kwa unayeenda kumtamkia kwamba unampenda akukubalie. Utakapoenda kumtongoza mwanamke uliompenda akupende, akukubalie. Ndio hivyo tu guys. Kwa ambao ulikuwa ufahamu, tumia njia hii na mambo yako yatakwenda sawia kabisa. Nikukumbushe, kama hujasubscribe katika channel yangu, basi fanya hivyo ili uwe nami katika video zangu nyingine nzuri. Kila mara nitakapokuwa na post video yangu, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuipata video yangu. Thank you guys.